Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tukishajifunza habari za nguvu, lazima tujue hii nguvu inabebwa na watu. Sisi ndio tunabeba hiyo nguvu.
Amina.
Sawa? Na wengine wanabeba hiyo nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo mada ya leo ni kwamba ni watu gani unachangamana nao? Baada ya kuelewa nguvu, unachangamana na akina nani? Ni watu gani unatembea nao? Ni akina nani umewachagua wawe marafiki zako uishi nao, uishi nao vipi? Je, ni hawa waliobeba nguvu ya Mungu? Ni vyombo vipi unachangamana navyo? Ni vyombo vile vya ya giza au ni vyombo vile vya nguvu ya Mungu? Ukishajielewa hapo, unajua sasa na mimi ni chombo. Kwa hiyo lazima nitafute chombo kilicho kwa upande wangu, nifananie huko, nikae na chombo ninachofanana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumze hapo mahusiano yako katika kuishi kwako. Unaishi na nani? Ni nani unayeishi naye? Ni nani aliye rafiki yako mkubwa sana? Anaweza akakufanya rafiki yako ukawa mzuri sana, au anaweza kufanya ukawa mbaya sana. Inategemea ana nguvu gani ndani, inategemea ni chombo gani, ni cha ule upande mwingine au ni cha Mungu wetu. Kama ni chombo kilichopaka mafuta matakatifu, kitakuinua. Ukilegea mahali, kitakushika mkono na kuambia inuka, tunaweza tukaendelea. Atakutia moyo, atakwambia hapa inawezekana. The moment tunakaa na mtu unaongea mambo ya kwako unayotaka kufanya vitu vizuri, afu anakwambia hivi, wewe unajielewa kweli? Wewe unaweza kufanya kile kweli? Jua huyo sio chombo kile ambacho kimedisainiwa cha upande wa Mungu. Cha upande wa Mungu kinainua, cha upande wa Mungu kinabariki, cha upande wa Mungu kinatia nia pale kinapoona huyu mtu anataka kuinuka, kinakutia nguvu. Haleluya. Jua hiki chombo ni kingine, kiko ufalme mwingine. Anayekatisha tamaa siku yote, anayekatisha tamaa siku zozote kwenye maisha yako, kwenye maono ulionayo, kwenye kazi unayofanya, ukiona anakatisha tamaa, mwache, weka pembeni. Huyo sio njia yako, hiyo sio mwenyewe. Huyo ni adui amewekwa hapo kuharibia unakoelekea. Wengi wameharibiwa kwa kuhusiana na watu, sio watu wa upande wetu, sio upande wa Mungu. The moment nimeingia kwenye tabu, hea ipo, anasubiri siku ya raha aje. Ni chombo kingine. Ninazungumza mahusiano. Whom do you associate with? Ni akina nani unafungamanisha nao? Vijana wadogo wanataka kutembea na Mungu. Tafuta mtu unayejua kabisa huyu ni wa Mungu, anayekutia moyo, anayekuencourage, hata kama haoni njia anasema Mungu atatoa njia. Huyo ndio mtu wa kumfuata siku zote. Ni mtu mwenye imani huyo. Hata kama haoni njia, lakini anakuambia Mungu atafungua mlango, Mungu atatoa njia, Mungu yupo njiani kututetea, Mungu yuko binti, songa mbele, Mungu atakutetea. Ukisikia mtu anaongea hivyo, jua kabisa hiki ni chombo cha Mungu. Hata kama hajampokea Yesu, Yesu akasema kondoo mwingine nilionao sio wa zizi hili. Yaani wengine wako huko nje lakini sio bado sinao hapa, lakini sio, jua kabisa ni chombo kipo kimedisainiwa, akijajua tu nyakati na majira, akijafika hayajafika kukileta humu, lakini ni cha humu. Hey, mtu ananielewa. Ndio maana wakati nazungumza Yesu alisema mambo mengine hayawezekani bila kufunga na kuomba. Akasema mkiwa na imani ndogo tu kama chembe ya haradali, mtauambia mlima ng'oka utoke hapa ukapandwa baharini, na utaenda ule mlima utahama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nini? Ni nguvu ya Yesu. Watu wa namna hiyo ndio tunatakiwa tupatane nao, tuongozane nao, tushirikiane nao, tushauriane nao, tuwapelekee siri zetu. Hawana uchawi wa kijicho kwa kuwa maono ulionayo. Watu wengine wako kanisani lakini ni wachawi. Anaona mwingine anainuliwa, anaanza kung'ata meno. Anaona mwingine anainuka, anafanya vizuri, vijana anafanya vizuri kanisani, anajitahidi, anakuja kanisani, anaimba vizuri. Anasema kwa nini huyu anajipendekeza kelele? Kwa nini huyu? Kwa nini huyu? Kwa nini? Kwa nini? The moment anasema kwa nini, kwa nini, ni mchawi. Biblia imesemaje? Mungu anasema nawapenda wale wanipendao, nao wanitafuta kwa bidii wataniona. Ukiona mwenzako anaanza kufunuliwa mambo na Mungu, anaanza kuinuka, jua ametia bidii. Haleluya. Ametia bidii na hao Mungu ndo anawapenda na anawainua. Sasa kama hujatia bidii, utabaki nyuma, sasa unaanza kuloga. Haleluya. Wachawi wataondoka kanisani katika jina la Yesu.
Amen.
Tuwafukuze kanisani, tuwafunue.
Amen.
Katikati yetu hata kusimama mchawi katika jina la Yesu.
Amen.
Akikaa katikati yetu tutamjua tu. Hawezi kukaa, moto utamla. Nasoma maandiko machache kuhusiana na hii nguvu tunayosema una associate na nani? Kaa vizuri. Ukipata mtu wa Mungu anayekufundisha kweli, mshike, mkumbatie, sema huyu ni baba yangu. Elewa, mtu yote anayekuencourage, anayekupa neno la tumaini, anayekupa neno la kusonga mbele, huyo Huyo mtu sio wa kawaida. Lakini ukiona mtu anakatisha tamaa, hamna haja kusema huyu mashetani kumjua namna gani. Yote anayekukatisha tamaa, mwambie na wewe unifai kwenye ufalme wangu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tulizungumza nguvu, lazima nikwambie hii nguvu inaathiriwaje sasa? Inapoteaje ndani ya watu? Kitu gani kinaiathiri? Watu unaokuja kukutana nao baada ya kupata hizi nguvu ni akina nani unaishi nao? Kijiweni unashinda na akina nani saa zote bwana? Tunachopambana na watoto wetu pia wanakutana na watu wabaya wabaya sana, wanaharibu tabia zao. Someone can shape you. Mtu anaundwa na wale wanaokaa nao. Ili uonekane huko mbele unaenda kuwa mtu wa namna gani, una mawazo gani, una maono gani, inategemea watu unaoishi nao. Kama unaishi na watu wasiokuwa na mpango wa kwenda mbinguni, wa kwenda mahali popote, wa kuwa wafanyabiashara wakubwa, wa kufanya mambo makubwa Tanzania au sehemu nyingine, watu unaokaa nao ni watu ambao wamejifunika tu akili zao, wanawaza uchawi, wanawaza nini, hawana mpango wa kwenda mbele, hawana mahali unapokwenda, hawaoni cha kesho, hawaoni kesho anaweza kaishi namna gani. Achana nao. Tafuta mtu ambaye ana mpango wa maisha. Tafuta mtu mwenye maono makubwa. Huyo atakubeba. Atakupa challenge ya kwamba utajiona kwamba na mimi naweza nikafanya kitu kikubwa. Atakuinua kama yuko juu na maono makubwa, yale maono yake ataku. Haleluya. Anayeona zaidi pia kuliko unavyoweza kuona. Una uwezo ndani lakini huwezi kujiona kama una uwezo. Una kitu fulani unacho lakini utaweza kuona kama una, lakini ukutana na mwingine anasema, wewe unaweza kufanya hiki. Natakiwa ujijumulishe, hakikisha nitatembea. Alafu nikikosa tena nikirudi nitarudi pale atanishauri tena nifanye namna gani. Tukifunga Mathayo sura ya 17 mstari kuanzia mstari wa 14.
Mathayo sura 17 kuanzia mstari wa 14.
Yes.
Nitasoma. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Yes.
Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu.
Tuache kwanza hapo. Haleluya. Amen. Ukiangalia kwa makini unakuta hawa watu walikuwa hamsikii vizuri bwana wao. Hata kama walikuwa wanamsikia, walikuwa wanafanya instruction, hawafuati maelekezo wanayopewa. The moment unafuata maelekezo ya mtu aliyesimama mbele yako wa Mungu, utafanya kama anavyoweza kufanya. Vyovyote anaweza kufanya na wewe utafanya. I'm telling you. Chuma kinanoa chuma.
Chuma
Sehemu nyingine Waswahili wanasema, sio Biblia. Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni paka watume, maana yake amejua kabisa nishawaipati vya kutosha, nishawafundisha vya kutosha.
nyoka.
Kwa nini havitendeki? Kwa nini hakuweza kufanya? Tunagundua kwamba eda imani yao ilipungua au mazingira yaliwatisha, wakajiona wao ni wanyonge kuliko yale mazingira, haiwezekani hii. Haleluya. Nguvu ya Mungu inategemea una associate na kina nani, unakaa na kina nani, unaamini nini kwenye maisha yako.
Amen.
Wale unaokaa nao wanaamini unachokiamini. Wale uliokaa nao wamezidi kiwango cha imani yako. Wanatakiwa wazidi kiwango cha imani yako ili wakuinue vizuri. Nikikutana na huyu ambaye niko chini yangu, nimpate na mnyanyue aje huku kwangu, sio? Alafu niende sehemu nyingine nikaasasi sehemu yenye power kubwa zaidi, anipandishe mimi zaidi. Na mimi nije niwapandishe tena niwavute zaidi. That's how it works.
Amen.
Ndio maana mahusiano ya kiroho.
Yes.
Unafanya biashara ya 300,000. Unakutana na mtu anakushauri biashara na mtaji wake ni 200,000. Unarudi chini naenda juu. Nenda tafuta 1,000,000 ili akutamanishe na ufike kwa 1,000,000.
Amen.
Haleluya. Tuendelee.
Mstari wa 18 anasema, Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka.
Yesu akamkemea pepo. Naye akamtoka.
Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Amina nawaambia.
21 anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Amen.
Kwa hiyo hapo nakuta kuna nguvu nyingine inaitwa power of faith. Nguvu ya imani, lakini inatokana na iskus ya maombi, kufunga na kuomba. Inaongeza imani. Nguvu yako inaweza kafishwa Nguvu yako inaweza kuharibiwa na watu unaohusiana nao. Husiana na mtu unayejua kwamba ataleta mambo mazuri kwenye maisha yako, atakuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, atakuvuta kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama unaona mtu hawezi kupeleka hatua nyingine ya kiroho ya maisha yako, achana naye. Hana msaada anaokupa kiroho, achana naye. Hana msaada anaokupa maendeleo ya maisha ya kawaida, achana naye. Jiassociate na watu tu wanaokusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Unafanya biashara ya namna gani? Tafuta watu ambao hizo biashara zilifanyika. Tafuta watu walishafanya hizo biashara wakafanikiwa, watakupa maarifa, njia za kupita ukafanikiwa. Haleluya. Kwa hiyo lazima tujue mahusiano yoyote na mtu yoyote ninayohusiana naye, nijue napata faida gani kwake.
Amen.
Je, hapa nitapata faida? Hapa anaweza kanisukuma hatua mbili, hapa anaweza kanipeleka sehemu fulani, au naishia tu pale pale, tunaweza kuzunguka kwenye saiko moja mimi na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unaweza kukaa na jitu ambalo umeona kabisa lina kitu halina Mungu, lakini ukakaa nalo likakupa maarifa ya namna nyingine ya mwilini ambayo hauna, ikakupa tekniki za mwilini ambazo hauna, umeenda kuziiba pale, afu kisha chukua na umeondoka.
Amen.
Umekuwa na akili kama nani?
Nyoka.
Kama nyoka. Lakini tumekuwa wapole kama nani?
Kama huu.
Kama huu. Ndivyo wana wa Mungu atakiwa kuishi. Lakini kama huna nguvu pia ya mtu namna hiyo, unaweza kukutana naye tu, yaani ile nguvu yake kumeza moja. Kwa hiyo lazima ujipime naye nguvu ya kujicontrol mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujaona kabisa huna nguvu, huyu mtu kukutana naye huna nguvu ya kumstahimili, nguvu ulionayo wewe hawezi kumstahimili, alionayo kuwa inaweza kumeza zaidi. Unaachana ule uende, unaachana nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Kinachotufanya tupatane, tutembee njia moja ni nini? Karakta, tabia tuliyobeba ndani yetu. Ukiwa umebeba tabia ya kiungu, utamfuata aliyebeba tabia ya kiungu. Haleluya.
Amen.
Naomba tusome Amos 3 sura 3.
Amos 3. Yes, Amos sura ya 3 mstari kuanzia 3.
Anza mstari wa kwanza, anza wa kwanza, tuishe mstari wa 3.
Amen.
Yes.
Lisikieni neno hili alilosema Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli, juu ya jamaa yote niliyowapandisha kutoka nchi ya Misri, nikisema, ni ninyi tu niliyowajua katika jamaa zote zilizoko duniani. Kwa sababu hiyo nitawapatiliza ninyi maovu yenu yote. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Inakuwa kwaje leo kama mwana wa Mungu unatoka kwenye ufalme wa Mungu unaenda kuishia duniani? Umetengwa na Mungu, umepakwa mafuta. The moment umeokoka, umeitwa kwa Mungu, umepakwa mafuta, umetengwa kwa ajili ya mambo ya Bwana, kwa ajili ya mambo matakatifu, kwa ajili ya mambo makuu ya Mungu.
Amen. Amen.
Kama wakili aliyetoka mbinguni kuja kupokea siri za Mungu, kufunulia siri za Mungu hapa, azileta hapa. Ndio maana tunasema imparting the word with heaven knowledge and power. Maana yake tumepewa siri za mbinguni, tumepewa nguvu ya Mungu, tunakuja kuimpart kwa watu, tunaimpart kwa watu, tunaiweka kwa Mungu, tunaiweka kwa watu, wanatembea nao, wanabadilishwa nao, wanakuwa kama sehemu ya mbingu duniani.
Yes. Amen.
Lakini kuna mtu amekuja na hizo siri.
Yes. Amen.
Dear friend, listen to me very carefully. Sikilize mimi, umepata kitu cha thamani sana, umeingia mahali pa thamani sana ambapo sio pa kawaida. Yaani umekutana na Yesu, ukiingia sehemu ya Mungu kwenye ufalme wa Mungu ni kitu cha thamani sana umepewa, sio cha kawaida. Wewe sio wa kawaida, usijione.
Amen.
Alikuchagua, alikutenga tangia kutoka kwenye tumbo la mama yako, amesha kuona wewe ni wa thamani, ameona wewe umefaa, ndio maana amekuchagua.
Yes. Amen.
Biblia inasema msijione wadogo, nyinyi mlio kundi dogo, Mungu amekusudia kuwapa nyinyi ufalme. Hata kama mko wawili au watatu, unapiga magoti unaomba, ni kanisa, hata kama ni wawili au watatu, Mungu ameona vyema kuwapa nyinyi huo ufalme.
Amen.
Lakini ulimwengu uko mwingi pale, watu wengi wengi, kama alivyokuwa Misri akawachukua hao.
Amen.
Sisi tumembeba Yesu wana wa Mungu.